Uwezo wake umekwisha, isipokuwa ametumika sana kiasi ambacho hata gari ukiendesha kwa muda mrefu unatakiwa ipumzike, kwa sababu ukiendeleza unaichosha. Kwa hiyo inabidi sasa hivi ndio kipindi cha kina Duchu pamoja na yule nani mwingine Israel Mwenda wapate nafasi wacheze tena, wote wanacheza kulia na kushoto, angalau Kapombe kwa sababu wanatoka waanze kupewa dakika zao 45, second half waingie watoto, hata kama sio wawili, aanze mmoja walau dakika 45 zote, mwingine aingie dakika 25. Na mimi I don't believe kwamba Duchu na Israel Mwenda hawana uwezo wa kucheza, wana uwezo wa kucheza, ingawa Kapombe na Tshabalala wanao, lakini sasa hivi washatumika sana, wamechoka. Lazima nao ifike sehemu watu wengine wapate nafasi, ndio ukweli. Leo tuangalie nchi yetu, rais alikuwa Nyerere. Nyerere angeweza kuwa rais mpaka leo, lakini alisema hapana, nang'atuka, wacha watu wengine waingie. Alitumia neno zuri, akaingia Mwinyi, lakini Mwinyi kapewa miaka 10 katoka, kaingia Mkapa, kapewa 10 katoka, kaja nani Jakaya, kapewa 10 katoka, kaingia marehemu, amepata miaka 5 na miezi 4, ameingia mama, atamaliza miaka yake 10 atatoka, ataingia mwingine. Ni utaratibu. Kwa nini basi hakuna sera ya kwamba rais akae maisha? Ndio unasikia vita na nini na matatizo chungu mzima. Kwa hiyo lazima ifikie sehemu watu watoke ili watu wengine wapate nafasi na maisha mengine yaendelee. Kwa sababu wale kwanza ni vijana wanacheza vizuri mpaka wamebaki kwenye Simba na kupata nafasi ya kusajiliwa na kupata pesa nyingi, maanake wana uwezo. Wanachotakiwa wapate uaminifu tu. Mimi kama Julio nilikuwa nawaamini kina Jonas Mkude. Kumbuka kuna mechi Simba na Yanga tulifungwa pale, tulitoka draw 3-3. Lakini wakati mimi na Kingi tunachukua timu, tulienda klabu kwa makatibu wa matawi, tukawaambia kwamba timu yetu the way ilivyo hatuamini kwamba tunaweza tukachukua ubingwa. Tunaomba mridhie wanachama wote kwamba tuwepo katika top 4. Then mwakani wachezaji watakuwa washa gain exposure, tutakuja kugombea ubingwa. Good enough, mimi na Kingi tukawa tunatengeneza morali, tunafanya kazi vizuri, timu ikawa inaongoza ligi mpaka kwenye mechi ya 9. Lakini kukaja watu ambao walikuwa hawapo kwenye timu wakataka timu ifanye vibaya ili wao waonekane kwamba wana umuhimu fulani, wakatuharibia, ambavyo vitu vingine siwezi kuvisema sana hadharani. Lakini mwisho wa siku tukaja kwenye mechi ya Simba na Yanga, uliona aliingia Gallas na Ndemla ndio alienda kubadilisha mchezo, na leo ndio wachezaji wote. Leo hii Ulaya tunasema wachezaji wanatakiwa kucheza wenye miaka 18, 19, 20. Sisi bado tunataka wachezaji wenye miaka 35, 37, 40. Haiwezekani. Lazima tubadilike, tutoke huko tuliko tubadilike. Mimi nilikuwa mchezaji, sasa hivi kocha, lakini vile vile nitatoka kwenye ukocha. Wako wengine sasa hivi kuna kina Nsajigwa, kina Mwanamtwa, kina Matola, inafikia sehemu na mimi nikae pembeni nitafute uongozi sasa. Kwa sababu vitu vinaenda kwa level. Unacheza, unakuja kuwa kocha. Kutoka kwenye ukocha unaenda kwenye uongozi, baadaye una resign, unakuwa mzee wa klabu au whatever. Lakini haiwezekani kila siku Julio ukawa unacheza wewe au unakuwa kocha mimi kila siku. No. That's why mimi unaniona nikiwa kwenye ukocha na kuwepo, napeleka busara zangu. Nikiwa sitakiwi, labda wengine wanatakiwa kocha mwingine aende, nampa nafasi aendelee, mimi nafanya mambo mengine, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, sisi watu wote tunatakiwa kuwepo kwenye mpira na wakati unaopaswa. Leo mimi na sisi na nyinyi hatujafa, lakini kuna mmoja wetu atangulia, Mungu ndo anajua, lakini sisi tushazika wenzetu. Kwani ina maana si wajanja sana kuliko waliotangulia? No, Mwenyezi Mungu hajaamua kwamba sisi tuende, lakini itafika siku yetu na sisi tutaenda. Sasa kama hilo linafika, kwa nini kwenye taaluma uweze kukubali kwamba mimi nataka nitoke?